Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi uweze kujiunga nasi na kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele. Hakika ndani ya klabu ya Simba kulikuwa na moto ama kuna moto unawaka, yani kuna vuta ni kuvute inaendelea kunako klabu ya Simba. Hatimaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Salim Abdalla Muhene Try Again ametangaza rasmi kung'atuka katika nafasi yake ya wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kunako klabu ya Simba, uamuzi ambao unaashiria Mohamed Dewji anarudi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Na mnukuu maneno yake Bwana Salim Abdalla Try Again amesema, sisi kama viongozi imefikia hatua sasa tuiokoe Simba Sports Club. Mtu pekee ambaye naona anaweza kuitoa hapa Simba na kuipeleka mbele zaidi ni Mohamed Dewji. Sijui kama ataridhia, ila nimemuomba Mohamed Dewji arudi kuwa mwenyekiti wa bodi, amesema Salim Try Again. Try Again alianza kushika nafasi ya juu ya uongozi ndani ya klabu ya Simba 2017 kama kaimu rais wa Simba Sports Club, mjumbe wa bodi na hatimaye kuwa mwenyekiti wa bodi kunako klabu ya Simba. Sijui ili jambo mashabiki wa klabu ya Simba watalipokea vipi, lakini Bwana Salim Try Again ameweza kubwaga manyanga kunako klabu ya Simba na kumrushia mpira Mohamed Dewji arejee na ashike nafasi kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kunako klabu ya Simba. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe hilo jambo unalionaje? Ni kweli kung'atuka kwa Try Again kunaenda kutibu jeraha au kunaenda kuiponya klabu ya Simba? Na je, kama Mohamed Dewji atarejea mwenyewe kunako klabu ya Simba itakuwaje? Na akikataa itakuwaje? Nikuombe sana ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media uweze kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yeyote.